Naitwa Kanali Petro Ngata, ni mkurugenzi mtendaji wa SUMA JKT. Siku ya leo tumepata bahati ya kutembelewa na Mheshimiwa Waziri Mkuu, na kwa ujumla Mheshimiwa Waziri Mkuu ameridhishwa sana na kazi tunazozifanya hapa katika mji huu wa serikali. Sisi kama SUMA JKT tunatekeleza miradi idadi 9 kwa maana ya majengo ya wizara mbalimbali pamoja na taasisi za serikali. Na kwa kweli katika majengo yote 9 tunayotekeleza SUMA JKT yapo katika hatua nzuri na tunakwenda na wakati kulingana na mkataba ulivyo. Na sisi kama SUMA JKT sasa, kwa kuzingatia maelekezo aliyoyatoa Mheshimiwa Waziri Mkuu katika ziara yake ya siku ya leo, tumejipanga kuhakikisha kwamba tunakamilisha hili jukumu katika muda ambao ameuelekeza Mheshimiwa Waziri Mkuu. Na tuna uhakika huo kwa sababu tuna watendaji wa kutosha na tumejipanga vizuri kuhakikisha kabisa tunatekeleza jukumu hili katika muda huo uliobakia. Hapo awali tulikuwa na changamoto za kupanda kwa bei, lakini kwa sasa hivi changamoto hiyo tumekwisha kuisolve na vifaa vyote tunavinunua kwa ujumla na kutoka kwenye makampuni yanayozalisha vifaa hivyo. Kwa hiyo swala hili tena changamoto hii tumesha isolve na tuna uhakika tutakamilisha mradi wetu kwa wakati na kwa thamani ya fedha ile ambayo tulisaini kwenye mikataba yetu.
Nyonyi, ni mkurugenzi mwendeshaji wa kampuni ya ujenzi ya SUMA JKT. Kama alivyotoka kuzungumza mkurugenzi mtendaji wa shirika, ni kweli tumepokea maelekezo kutoka kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu na maelekezo hayo tutayafanyia kazi. Kama mlivyomsikia Waziri Mkuu amedokeza kwamba tuanze kufanya kazi zingine ambazo hazihusiani na majengo kama vile landscaping na kazi za nje zote ambazo zinatakiwa ziwepo katika mradi huu. Sisi kama wakandarasi daraja la kwanza tutajiongeza kutekeleza maelekezo hayo na tutazifanya kazi hizo sambamba pamoja na ujenzi huu wa majengo. Kama vile mnavyofahamu, kama SUMA JKT tumekuwa tuna wabunifu katika miradi mingi mbalimbali. Kwa hiyo tutatumia fursa hiyo na maelekezo hayo kutekeleza yale maelekezo ambayo ametoa Mheshimiwa Waziri Mkuu, kufanya kazi hizo za nje ambazo hazihusiani moja kwa moja na majengo katika weledi na katika ubora unaotakiwa.
Mji huu unatakiwa kuwa mji wa teknolojia. Wataalamu wa IT wanaendelea na kuendelea kupeleka mifumo mbalimbali ya teknolojia. Nataka tupate mji wa kidigitali. Kwa hapa makao makuu palipo na wizara ndio itakuwa mji wa kidigitali. Eneo hili watatuambia wataalamu baadaye wamefikia hatua gani kwenye maboresho hayo, lakini nataka niwaambie Watanzania kwamba mji huu utakuwa wa kisasa zaidi kwa sababu pia utaendeshwa kidigitali zaidi. Tunaendelea na kazi hiyo na tunafurahi kwamba mambo yote pesa yake ipo na inalipwa kwa wakati kwa kila anayefanya shughuli hiyo. Na hata taarifa ambazo nimezipata leo nilipokuwa napita kila jengo, swala fedha tujakwama. Kuna kuchelewa tu. Sasa kuchelewa kule kwa sababu naibu katibu mkuu yuko hapa Wizara ya Fedha. Hakikisha kwamba wale wote waliomaliza na wameandika certificate wanataka kulipwa, walipwe ili waendelee na kazi. Nataka tukamilishe kwa haraka.